Wasichana wamekuwa katika tishio la kutungwa mimba za mapema na wengine wakidhulumiwa kimapenzi kwa kuhusika katika mahusiano ya watu wa umri mkubwa. Mengi haya yakiaminika kutokana na kuwa ukosefu wa nidhamu miongoni mwa wasichana wanaobaleghe.
I want to urge our girls, especially now when they are home after the holidays, during the holiday, after schools close, especially our girls from primary schools and high schools. Over the holiday when we are at home, please try to take care of yourselves. You are supposed to regard yourself highly. You
Tabia mbovu ya wasichana kujihusisha kwenye tabia zisizo za umri wao limekuwa donda sugu katika jamii.
don't have to be a person of a low esteem. These girls who have low esteem are the ones who are looking for approval from others. You look for approval from men and they entice you with small things and gifts and all that. And that one leads to incest, that one leads to adultery, that one leads to fornication, and that one may destroy your future.
Suala nzima likisalia kupewa misimamo tofauti na kuibua hisia tofauti katika jamii. Masuala ya je, mwana ni jukumu la nani katika jamii? Na ni jukumu la nani kutoa ushauri nasaha kati ya mwalimu, mzazi na kanisa?
Be comfortable with your life, be satisfied with whatever you have, and pray God and put a lot of effort in your studies. You help your parents while at home, you go to church and fellowship, and then you put a lot of effort in your studies. Don't waste your time over the holidays. Your time is very precious. And one little misbehavior can spoil, can mess up with your entire life.
Sasa mhubiri Canon Mary Nzioki amejitokeza kutoa ushauri wake nasaha kwa wasichana haswa wakati huu wakiwa likizoni, muda ambao wanaaminika kupotoshwa.
And therefore, please be cautious over the holidays. Take care of yourselves, put God first, and respect your parents, and always respect yourself, because others will respect you as you respect yourself.
Yamkini umri wa kubaleghe ni umri ambao unaaminika kuwa wa kupotea njia au kushikamana kwenye njia za mwelekeo mwema. Kwa mujibu wa wanasayansi, akili za vijana walio katika umri wa kubaleghe huwa ziko tayari kuvutwa pande zozote, na iwapo mmoja ataingililia msukumo wa wanarika wanaopotosha, basi atakuwa wa kupotezwa na itakuwa vigumu kurejelea mwenendo mwema. Damaris Kitavi, Undugu TV.